Na tupo na kocha msaidizi, manake kocha mkuu ni Laza Kalfani, lakini kocha wewe kapteni, lakini leo ulikuwa majeruhi.
Mimi kapteni. Nilikuwa namsaidia.
Jerry Tegete, mambo vipi yani?
Fresh ankoli.
Kwema kabisa.
Kwema.
Wanaongea kwa ushindi.
Mungu amesaidia.
Manake leo ilikuwa ni dabi ya watoto wa mjini. Kwa hiyo nyinyi mmezilisha ni watoto wa mjini.
Kweli kweli. Watu wa mjini.
Mlaba mliwazidi wapi?
Sisi tunajua wale mama Lioto wanalelewa Sinza huko.
Mama Marioo analelewa Sinza, kwa hiyo mkasema hawezi kusumbua.
Hawatusumbui. Tabata ndio kila kitu.
Ndio. Game wakati inaanza mlitanguliwa kwa goli moja. Labda manake haikuwatia hofu kuona kwamba mshapoteza mpaka mkaja mkashinda mkatokea nyuma.
Hata jana Dula na tulimuona nani toa kiduku kapigwa raundi ya kwanza tu, baadaye kaja kuwa bingwa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa unapofungwa hutaki kukata tamaa. Hapo ilikuwa mapema sana, kwa hiyo hatujakata tamaa, tumepambana, tumeweza kushinda.
Ndio.
Ndio.
Target yenu sasa ni nini? Manake mmefanikiwa kwenda katika hatua ya fainali.
Sisi target yetu sasa hivi ilikuwa ni kulikuwa tuna kauli mbiu. Kwanza tulitaka tupige 16 bora.
Yeah.
Mungu akatusaidia tumefika 16 bora. Kwa hiyo sasa hivi tuna kwanza Tabata tuna kauli mbiu yetu hatufagilii. Alafu tuna ile Tabata All Stars to the final.
Yeah, fagili.
Tumefika finali.
Yeah.
Kwa hiyo kitachotokea finali sisi tunamwachia Mungu.
Kwa nini hamfagilii?
Ila ndio kauli mbiu, sisi hatufagilii. Yaani sisi pale yoyote anakuja kufanya mazoezi anacheza.
Yoyote. Safi tu mnaishi naye.
Tunaishi nao.
Bwana wao walikuwa wanasema wote Tabata mabisho nini, yani wakina Jerry wale sio wakina Alikiba hawana lolote, lakini mmetoboa ujue.
Kuhusu hilo si kweli mabisho. Kweli si mabisho, kwani mpira lazima uwe mchafu mchafu? Si kweli mabisho. Sasa kama tunakuja tunashinda, tuna watu wanazurura kuja kushinda, sasa kweli tusizurure? Tunazurura, sisi tumekuja kuenjoy tu.
Ndio.
Tunajua sisi tuna enjoy soka. Kwa hiyo ushindi unakuja mbele.
Ndondo za sasa hivi kidogo zimekuwa smart tofauti na miaka yenu. Juma alishawahi kunihadisia kuna sehemu Mwananyamala mpaka alipigwa na panga.
Hiyo ya Juma ndio nakumbuka mimi ndio nilifunga.
Akasema uliwachukua watu wanne watatu ukasababisha wenzako wapigwe mapanga.
Tukapigwa mapanga na mechi ikaisha, nakumbuka hiyo.
Utofauti uko wapi ya zamani hiyo mnacheza sasa hivi naona smart kabisa mchezo.
Sasa hivi tuko kwenye global world, mambo yanabadilika. Yale mambo ya kizamani, si ubabe nini. Sasa hivi mambo yanabadilika. Si unaona hata kwenye nchi mambo yanabadilika. Ndio hivyo ankoli. Sio kama zamani.
Ndio watoto ambao wako, watoto ambao walikuwa na watazama kwenye TV leo wanacheza na nyinyi, unaweza kuwaambia nini? Maana michuano hii wanacheza wengi vijana.
Wasikate tamaa, kila kitu anapanga Mungu. Kama Mungu kawaandikia yani watatoboa basi watatoboa. Ndio hicho.
Ndio.
Mungu ndio kila kitu. Ndio.
Ndio, watu sasa hivi wanauliza bwana, msimu huu utakuwa wapi? Maana ulikuwa ile ni timu gani ya mara mwisho?
African Lion.
African Lion bado upo ama utakuwa pale pale?
Nitakuwa pale pale tu.
Basi kila la heri.
Asante.
Haya poa.
Haya poa.